Alitoa title deed ya baba wangu.
Sikiza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza.
Title deed ya baba wangu utanipatia. Utanipatia. Utanipatia.
Bro, sikiza.
Title deed.
Bro, utatunini hapa?
Title deed.
Chukua hiyo simu. Iko kwa hii mfuko bro, na akikunja hiyo mkono.
Title deed utanipatia.
Marcus, nishikie hii.
Title deed.
Nishikie hiyo nani?
Utanipatia title deed. Ah. Title deed utanipatia.
Huyu msichana anakaanga zuzu. Hata ukiona akili yake ni kama hajasoma. Huyu hakuna majua anaweza enda.
Ah, huyu anaweza niharibia hadi familia huyu.
Ah, wacha. Hakuna majua anaweza enda.
Hizo ni maneno gani
Nani?
Uko dili na anti yetu.
Jeni ni nani nyinyi?
Sister ya baba yetu.
Sasa wako na deal. Jeni ndiye alituma huyu.
Alifanya na
Ah, hebu cheki, achana hawa si, yaani wanaume,
Songeni huko, madam, songa huko. Madam, songeni.
Sikiza, sikiza madam.
yaani niachie hawa.
Madam, nikwambie kitu kimoja madam.
Songa hapo
Niachie hawa.
Madam, nikwambie.
madam, songa huko. Cheki buda.
Niachie hawa.
Songa hapo.
Hakuna kitu anaweza fanya.
Stop making noise here.
Ati stop making noise here.
Stop making noise here.
Hakuna, kuja hapa.
Mimi.
Kuja hapa.
Mama, mama kuja hapa. Nyamaza.
Mimi ndo na make noise.
Hakuna kitu anaweza fanya. Yaani waachie, yaani achie.
Amesema anaitwa nani? Mimi ndo na make noise.
You are making noise.
Achie.
Okay, sorry. Give me my phone.
Niachie hawa.
I don't give you a phone. Sawa. Sahi hii ni yangu.
Mrudishie simu yake.
Sawa.
Kama nani?
Mpaka
By the way, who is this?
Unataka tubishanie simu tena?
Huyu ni nani? Kwani huyu ni nani?
Unataka turudisha
Tunafanyia kila kitu venye tunataka tumalize tupate ukweli.
nini?
Na bro, hakuna kitu unaweza ongea hapa hivi venye
That's invasion of privacy.
Nani?
unaongea.
That's invasion of privacy.
Bro, tutakufunga na sisi.
Hamwezi nifunga.
Sawa. Nataka
Kwani wewe ni nani?
Hamwezi nifunga.
Who are you?
Mnajiona kina nani hapa?
Give me my phone.
Fanya shit yoyote hapa,
Unajua mko
Si tufuate
fanya anything.
na mchezo sana, mko na mchezo sana.
sheria basi. Kama ni kufuata sheria tufuate sheria.
Mko na mchezo sana.
Nataka tusikiza. Sasa unakuja, mimi nimekuita ama unakujia simu?
Mko na mchezo sana.
Nani amekwambia nataka kupea?
Hawezi akakufanyia kitu.
Anataka kupea simu.
Niko hapa.
Haya, kuja simama hapa.
Nataka tusikizane.
Mimi nataka hivi. Madam, kuja hapa. Kuja. Kuja tuongelee hapa.
Najifanya hapa kutishia watu.
Nakuita kando. Wewe unasema uko kwa hii mama.
Eh?
Mimi siko kwa hii mambo.
Ah, uko si ndio? Na huyu jamaa unamjuaje?
Huyu ni mtu tunafanya naye kazi.
Bazenga.
Bas, sasa mimi nataka tukue mimi na wewe marafiki.
Nini? Acha nikwambie. Acha nikwambie shamba yenu tunauza.
Si ni kweli? Nataka mimi na wewe tukue marafiki.
Hata ile amenunua na hiyo pesa.
Tunauza.
Na wewe pia ujipeana aje pia,
Nini? Pesa niko na
Mzuri wa karibu.
unajua hata pia wewe.
mingi. Pesa iko mingi mama.
Hiyo ndio kazi unafanya Nairobi.
Pesa iko mingi.
Hiyo kazi ndio imekuweka Nairobi.
Nataka tukue marafiki.
Lakini anaharibu kazi.
Shamba yenu, shamba yenu naenda.
Wacha anipe hii
Kuongea tu kweli anaharibu
In fact hata
mic.
Ah, ni sawa.
ishaenda. Unacheza na mimi.
Cheki buda. Wacha waongee
Anaharibu kazi.
Shamba yenu ishaenda.
huko.
Wacha anipe hii mic kwanza.
Nini?
Ongeeni kama mnataka. Acha nifanye biashara na huyu. Madam, mimi nataka kufanya biashara na wewe.
Yeah.
Na biashara nataka kufanya na wewe. Si unasema huyu jamaa mjuani?
Okay, sisemi ati hatujuani, tunajuana but si hivyo unafikiria.
Mnajuana, si ndio? Lakini kwa hii deal hamjakuwa wote, si ndio?
Hii deal ako peke yake.
Tosha kulalisha bana.
Ako peke yake.
Hata nimeshtuka. Unaona kwa ni hadi sikuwa najua.
So tunataka tuamini wewe uko clean.
Mimi niko clean.
Eh, uko clean sasa mimi nataka tu tuwekee password kwa hii simu.
Mama, wewe tangu tupatane
Ya nini?
Hiyo tu.
mara ya kwanza, nimewahi
Ya nini sasa?
Utuwekee tu password kwa hii simu.
kusukuma hata kuwekelea mkono. Juu ya heshima na kuheshimu kama
Sisi tukurelease.
Kama unamheshimu mpatie title yake.
Oh, ndio mni release.
Na tusivurugane.
Hatutavurugana lakini sasa tutalingana unataka kujua nini kuhusu simu yangu?
Tusivurugane. Wewe weka tu password. Weka tu password ndo tusikuwe tunasumbuana sababu mimi tuone tu kama
Unataka nini kuhusu simu yangu? Iko na so many private and confidential things ambazo siwezi ati lazima uniambie what do you want from my phone?
hata mimi siangalii hizo vitu. What I want just to confirm that you are not with this guy.
Shani haras mmenipiga,
With this guy house. Nimekwambia tunajuana.
Yani ndo mimi nataka nakwambia mimi nataka tu kujua yani hamuhusikani kwa kitu chochote.
kila kitu. Hamwezi mimi, wacha nikwambie, ingekuwa ni vita.
Umenielewa?
Ingekuwa ni vita.
Tunahusikana, uelewi.
Ai, hapa hakuna mtu anaweza, hapa hakuna mtu ananiweza hapa.
Kitu namaanisha hamuhusikani kwa kitu
Ingekuwa vita.
Kwa hii kesi ya wiwi.
chochote kwa hii kesi. Yeah.
Oh, kwa hii kesi hatuyuko pamoja.
Basi sasa ufanye hivi. Nataka tu niwekee hapa password tu. Kwa sababu kuna mambo yenye
Hapana. Hapana, labda sasa uache nikuje siku ingine. Sasa hii unanipotezea.
hakuna cha siku ingine madam.
Nimepoteza siku. Si unaona vile nimemiss call mingi. Kuna watu wananitafuta.
Hakuna cha siku ingine. You choose one, unaweka password hapa ama hii simu uendi nayo hivyo tu.
Nimedeal na watu wengi sana nyinyi.
Simu yangu.
Ama hii simu uendi nayo.
Hebu kwanza ungegoja ni make one call. Nipigie brother yangu simu.
Hakuna kitu kama mwambie nini?
Ati nimwambie nini?
Brother yako utampigia simu tukisema umpigie.
Hapana, acha kwanza nimpigie simu anikujie.
Umeelewa? Hapana madam.
Nasikia hadi siwezi drive tena.
Sasa sikiza one, wewe weka tu password hapa.
Na si kujua anakuja by the way kufanya vitu kama hizi. I never umeniwestia life.
Sasa ushajiingiza
Umeniwestia like the whole of this day.
kwa mix. Sasa tufanye madam, tuweke tu password tafadhali. Mimi hata sina ubaya na wewe.
Ya nini? Hakuna password naeka.
Uweke.
Hakuna password naeka. Wewe si uangalie kwa simu yake kama kuna any connection tuko nayo na yeye. Kwani yeye ana simu?
Wewe hauna connection na yeye, si ndio?
Mimi sina connection na yeye.
Basi tuonyeshe tu venye mmeongea na yeye basi.
Na kuonyesha nini? Si uchukue wewe simu yake uangalie venye tunaongea na yeye. Mimi hatuna connection yeyote na yeye.
Yeah, wewe ungekuwa umeenda wewe.
Jua tu tutakurelease utoke hapa. Unajua hiyo?
Kuni release nayo lazima mtani release.
Ya macho.
Ah, yeah, tuende tu.
Nafaa kuenda nyumbani.
Naam. Kuja kidogo.
Mama fanya hivi.
Na hamwezi nifunga. Hamwezi nifunga na hamna evidence.
Mama, mi naongea na wewe mrembo. Hata si hatuna ubaya na yeye.
Hamna nini.
Aweze tu kutuwekea password hapa. Hiyo tu.
Ya nini password?
Maybe wewe mnasikizana muongeleshe tuone.
Wewe umesema madam, umesema uko innocent, si ni
Mimi utokeni hiyo
Niko innocent.
kweli?
Madam.
Na labda huyu unamuita ni John, ni jina nataka kuharibia kampuni yako. Na pia sisi tuko hapa ku make sure una prove that kampuni yako haihusiki na hii mambo yenye John anafanya.
Iko sawa.
Na that's why tunakuambia tuwekee
Haihusiki kuongea ukweli.
Tuwekee tu password hapa.
password to prove kwa watu kwamba wewe ni innocent na kampuni yako haifanyi
Na mimi saa
Hata tena iko hivi.
ulaghai. Unaona?
hizi nasema masaa yangu, hata mngeniambia hivyo kitambo ningeweka, lakini saa hii si wacha nishike, kwani naenda wapi?
Hata tena iko hivi. Wewe. Hata tena madam leta aone. Wacha huyu ashike kwanza. Si wacha huyu ashike kwanza. Mimi ndo nimempea, atakupea tu.
Leta kwanza. Tuko hapa tunataka tuelewane.
Mimi akinipea. Madam iko hivi, wewe unaonekana sikiza.
Sasa nyinyi mnaniharas na bado mnajifanya
Hatukuhara. Sikiza
Madam,
mnanibembeleza.
madam, sisi hatukuhara.
wewe unaonekana, sikiza.
Sasa wacha nishike simu yangu
Unaona?
Madam iko hivi.
kushika.
Venye
Madam
Kwani naweza potea nayo?
tunakuona, sikiza madam, sikiza nikwambie, tunakuona wewe ni mtu innocent. Si ni kweli?
Mimi ni mtu mzuri.
wewe ni mtu mzuri.
Na wewe labda wewe uko kwa ofisi na kumbe huyu John kuna biashara anafanya huku nje yenye iko against rules za ofisi yako.
Wakikusumbua uniambie hapa.
Za ofisi yako.
In the name of kukuharibia ofisi, akijua at the end of the day atakuacha kwa ngori.
Ni
Na ndio maana tuko hapa tunakuomba tukuheshimu, hataki kusumbua.
Ni kweli. Sasa simu itasaidia na nini?
To prove tu.
Sisi tunajua venye itasaidia. Alafu another thing, wewe unakaa mtu uko na kakitu.
Sisi tunajua.
Na unaona hawa hii kesi wanataka iende. Wewe hata ukiwa na kakitu kadogo. Sasa tuachie hata kila mtu kakitu kadogo, hii kesi tuachane nayo.
Tuachane naye.
Bora tu uweke password, sisi tuna confirm, unatupea kitu kidogo.
Tunaweza tuambia tukue kula iwe kula hii, tuachane na hii maneno.
Wewe kula hii, wewe kula hii.
Wewe uende ufanye biashara yako.
Bora wewe tuwekee password.
Kwa hivyo nyinyi mnaweza panga hii maneno ikuwe vizuri.
Smart.
Tunaweza kutengenezea maneno kwa sasa. Huyu jamaa ache kuharibia jina huku nje.
Mbona tumekuita kando?
Basi mwache kuexpose hii maneno kwa kamera.
Atu expose.
Hatu expose sisi.
Unajua sasa unajua hawa lazima wanasema waone message. Wewe tuwekee tu password.
Yeah.
Mimi nikiona kitu hapo yenye inaharibu kampuni yako, sisomi, naruka.
Utatoa.
Hatusomi.
Ndio niambia mama, si unaona hapa hapa.
Sasa ndio umeanza wewe kuongea.
Yes. Si unaona?
Hivyo ndio tunataka.
So nasema mama, si unaona hii kitu iko sawa. So from there wewe utupee zetu.
Kwa hivyo utajua venye utacheza.
Wewe tupatie zetu.
Sisi tutajua vile tutacheza.
Mimi sitacheza kama mimi niseme mnawekelea huyu
Usinirushe kwa ngori.
Hatukuweka
Kama huyu mjinga unaona ile maneno ameleta.
msichana namwambia wewe kama
Baada aniambia ameshashikwa, ngori ishakuwa.
hivyo.
Anaacha mimi ninaswe, anataka sasa kuniweka kwa ngori
Hivyo basi.
Shamba
peke yangu.
Ndio tunasema nataka kusafishia jina
Haina shida
iko hivyo tu.
tukutoe kwa hii ngori.
Sasa wewe fanya hiyo.
kama ni hivyo, kisha uache niende tu haki.
Naam. Tumalizane, mimi nikuachilie wewe uende. Naam, acha kuwekee tu kuja.
Ni sawa.
already si hapa.
Ni sawa.
Tufungulie tu. Pin ni ngapi?
4 million pesa kidogo.
Oh. Hiyo ndio pin.
Hiyo ni Asirudishe kama ni
Sawa.
Ilikuwa pesa mingi mingi.
kidogo, utafute ingine mingi. Kama ni kidogo ndio usirudishe.
Okay. Nafaa kwenda haki. Niko na katoto kadogo kananyonya.
Haina shida madam. Tunamaliza tu hii kesi
Acha tu niende.
So far hiyo process mahali imefika sioni
na
Ai, backfire, ina backfire.
ikirudi. Sioni ikirudi.
Naam.
yes.
Umepangana naye?
Fanyeni
Amenifungulia simu.
Venye tumeongea, si ndio?
Iko sawa. Na hata ongea na wewe.
fanya venye
Iko sawa.
Unaweza pita nayo usome hizo messages.
Messages, mimi nataka ungesoma hizi messages, uangalie kama kuna sikiza.
Lakini si
Unajua wewe huyu ndio muongea na yeye.
venye tumeongea wewe.
Yes.
Na
sasa mko tumeongea.
Lakini hope
mimi nikisoma naweza kosea. Wewe ongea na yeye.
Utaniwekea hiyo pesa.
pesa ina shida.
Sasa mimi
Pesa ina.
Lakini wacha mimi niende.
nafanya nini hapa?
Anaweka kitu anaweka kitu kiasi gani?
Mimi hata nataka kwanza uniruhusu niende.
Wewe utuwekee tu 150.
Na hata nikikaa hapa mtapata tena.
150 ni mingi kusema.
Ndio huyu ndugu yangu akule 50, mimi nikule so.
150 ni mingi.
Hapana.
Wewe unaona unaweza tuwekea ngapi?
Utatuwekea ngapi?
150 ni mingi.
Wewe unaweza tuwekea ngapi?
Utatuwekea ngapi?
Watu wamekuwa watu wana utu.
Utatuwekea ngapi?
Acha basi mkule supu.
Na mko sawa na so.
Wewe unajua ndio unasema. Tuko sawa ni sawa.
Unajua akisema so utakula dhati.
Haina shida, mimi sina shida kitu.
Utakula dhati.
Haina shida.
Hapa ikirudi yani.
Sawa basi.
So amefungua.
So amefungua
Amefungua simu ndio iko open.
Ukiona kama
simu ndio.
Si ungezituma kwa simu yako uache mimi
imerudi.
Hapana, kutuma nitatuma tu usijali.
niendange.
Sasa nikituma kwa simu,
Watu wangapi watu
Na nimechoka.
wewe wacha mimi nisome.
Unajua by the way nasikia ni I need
Wacha mimi
tumekuwa na mtoto wangapi?
some space.
nisome Kenya naweza. Nataka kujifanya nasoma hawa wasikie.
Watu wangapi wanatoa?
Unajua
Alafu hakuna.
Watu wangapi
akiona ni simu ni yako atajua
Mimi nakaa hapa nimechoka. Nataka kuenda.
Haya, tafadhali, tafadhali.
watajua simu ni yako.
Nyamazeni. Nyamaza, nyamaza kabisa.
Alafu bro nikukosoe kidogo, wanaume wakuangi na mdomo mingi.
Ya, wacha kupinganisha wanawake.
Wanawake sure, unapigana
Mbona
Bana, si wako na
wanawake.
unapinganisha wanawake hapa?
kelele sana. Wako na kelele. Mimi wananitishia maisha kana.
Wewe wacha kutishia wanawake nani? Simama hapa basi. Sisi tushaongea na madamu na tumeelewana.
Tulia.
Unaona tumeitana kando watu tuko na akili na tukaelewana sisi.
Si ni sawa.
Sasa una tutaki kelele. Ama ni aje tumeelewana?
Ni ukweli John, tulia. Tumalize hii maneno. Ama
Yes. Tumalize hii maneno
Sasa uko saidi yako.
si uko saidia mtu mimi.
once and for all.
Nataka tumalize.
Nishikie hii yangu.
Si unajua mtu hii anahitaji ku breastfeed.
Wewe unajua unanijua
Nishikie hii yangu tafadhali.
Nilikuja hapa mapema.
vizuri.
Nishikie hii yangu tumalize hii
Ah,
Huwezi niruka wewe.
lazima.
siwezi kuruka.
Yes.
Niruka umejua mahali nimetoka.
Sasa mama, sisi tumeongea na huyu msichana na tukaelewana.
Nafaa kwenda home. Nimechoka.
Si ni ukweli?
Ni kweli.
Tumegombana kweli?
Hatujagombana.
Tumekorofishana? Tumeongea kama watu wazima.
Hatujakorofishana. Eh.
Huyu ndiye anaharibu mambo huyu.
Bwana, sawa watu wako hapa wakishinda title kelele. Wakishinda wamenipigia kelele hapa nifanye nini?
Yes, yenye tumeongea.
Sawa.
Naam TV.
Naomba ukuje usimame karibu na mimi. Yeah. Na Marcus, pia naomba ukuje usimame karibu na mimi. Nataka tukue sisi wote pale, msimame hapa. Huyu mwingine asimame huku. Mimi niweze kusimama hapa tufanye biashara zetu. So hapa hivi mama, nataka kila kitu tutapata hapa. Uunderstand venye kiko. Si ni kweli mama?
Ni kweli.
Pia uunderstand venye kiko. Sawa, pia uunderstand. Tuko hapa sisi kusaidiana. Si ni kweli?
Ni kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana. Sasa tumeingia hapa kidogo. Huyu umemsave nani? Sababu yeye alikuwa amekusave Alice, Madam Boss. Si ni kweli? Wewe umemsave nani?
Nimemsave tu John Fieldwork.
John Fieldwork. Umesema umemsave John Fieldwork, si ni kweli?
John Fieldwork.
John Fieldwork. Sasa madamu, acha kunisongea sana. Tumeagree, feel free.
Tumeongea.
Feel free. Hata unaweza songa usimamie hapo karibu kidogo.
Si tushaongea.
Songa usimamie hapo. Sasa unajua unafanya pia mimi naanza sasa kushindwa venye na.
Sawa.
Unajua si vizuri mwana msichana asimame karibu na mwanaume.
Ni sawa. Unajua hata tumeongea wewe. Si unajua tumeongea.
Si vizuri kabisa msichana asimame na mwanaume. Unasimamia mbali kidogo, mimi nasimama na mama hapa.
Kitu inanifurahisha ni tumeongea.
Hiyo si sasa mbona uko na wasiwasi?
Alafu.
Yes. Tukishaongea tushaongea. Deal ni deal. Na mtu hawezi angusha mtu sababu ya deal. So acha tuangalie hapa John Fieldwork.
Haya, tumesema unaharakisha, ninataka kwenda.
Naharakisha. John Fieldwork hapa hivi ndo umeweza kuongea na John Fieldwork. Ni aje John, uko poa? Ten scroll scroll kidogo. Ni aje John, uko poa? Mlimalizanaje na Mary? Huyo msichana, hizi ni za juzi. Huyo msichana I think tushamalizana na yeye na kila kitu. Sikujua sikuzimalizia, unakumbuka? Tulikuwa tushamalizana na yeye na kila kitu. Wewe umemwambia hivyo. Kitu tulikuwa tunataka ni title deed na already tuko nayo. So kitu na have kufanya muavoid kuwa na yeye kabisa. That is the text. Muavoid kuwa na yeye kabisa. We umeambia huyu.
Mimi.
We umeambia huyu. Hakuna majuu yenye huyu msichana anaenda.
We, kwani umeanza kusoma?
Kumbuka, Kumbuka anti yake,
Wacha asome.
Kumbuka anti yake, sikiza, anti yake ndo alitutuma.
Ngoja kidogo, kuna venye tumeongea, si hizo.
Sikiza madam.
Si watapeli, kuna sio hizo.
Sikiza, mumesikiza? Hizi message si kuzifikia za juzi.
Kuna zile message Wachana na hizo.
So sasa ndio nimezipata zenye ametumia huyu. Kumbuka anti yake ndiye aliyetutuma tuchukue hizo title deed.
Cheki, wacha kusoma hizo text.
Kumbuka huyu msichana hakuna fomu yoyote yenye ameifeel ya kuonyesha anaenda majuu, lakini the evidence is that akitupea title alipigwa picha zote.
Wameongea na
Wewe ukamwambia wewe ukamwambia Jane, wewe ukamwambia but Jane si alikusoti ile do cause asipotusoti hiyo ya shamba kama bado tuko na title ya faa tuiuze
Hakuna, sasa wewe
Wewe sasa hizo ni story gani umeanza?
24 million.
Ati naanza kuuza kampuni.
Umesikiza mama?
Wewe Ah, wewe leta simu yangu.
Hiyo shamba Madamu songa huko na Nimekudanganya aje?
Wewe umenidanganya kwanza. Ai.
Ah, ah.
Kwani watu
Sikiza, nani mshike?
Hebu rudia hapo kwa Jane.
Ati Jane.
Amesikiza?
Jane ni nani?
Ah,
Jane asipotulipa hiyo pesa, hii shamba yafaa tuiuze 24 million.
Jane, mom, si ni auntie. Auntie.
Jane ni nani?
Nikwambie, ngoja.
Jane ni auntie yangu.
Wewe nipe simu yangu.
Jane ni auntie ya baba ya huyu. So unaona sasa? Jane ni auntie ya Wewe ukamwambia huyo msichana huyu kaambia huyu.
Jane ni auntie yako.
Huyo msichana huyo msichana mzungushe, umzungushe mpaka siku atachoka.
Wewe kwani unasoma message gani? Hapana. Huyu anasema sio hii story.
Ukiona
Sio hii story.
Kuna kitu gani ushiki?
Huyo Jane ni nani?
Eh.
Sasa wewe Jane ni nani?
Jane ni auntie yangu ule Jane. Auntie Jane.
Sister babake.
Hiyo ni story unafananisha. Si story ya huyu tunaongea.
Wewe ulituma na nani?
Hata hatujui Jane.
Kwani watu wote
Wewe tena Jane anatokea wapi?
Sikiza venye amemwambia huyu msichana anakaa anga zuzu. Hata ukiona akili yake ni kama hajasoma. Huyu hakuna majua anaweza enda.
Ah, huyu anaweza niharibia hadi familia huyu.
Hakuna majua anaweza enda.
Hizo ni maneno gani Hizo ni maneno gani?
Anakaa kaa zuzu, hakuna majua anaweza enda.
Ah, ah, we. We, Utaniharibia familia sasa.
Shikeni hao watu. Shika hao watu. Hakuna majua anaweza enda. Mimi nakwambia John, avoid kumitimiti na huyo msichana. Deal si tushamalizana. Ama tumumalize tu atoke kwa nani? Tumumalize tu atoke kwa hii dunia. Ndo tufiche evidence. Tumumalize tu atoke kwa hii dunia ndo tufiche evidence. That is how ameandika. Madamu waache kunifuata fuata.
Huyu mtu
Hebu tukuje.
Huyu ndiye auntie yangu.
Jenny ako hapa.
Anapaka na auntie yangu aninyang'anya shamba.
Sikiza. Jenny ako hapa.
Unasikia sasa?
Mam, Ndio yeye ameangalia na ameongea na huyu Jane ni mgani?
Hebu mwachilieni. Mwachilieni kwanza.
Hebu ndio
Hebu leta hii.
anti yangu.
Hebu
Ni anti yangu.
Hebu acheni na yeye. Jane kwanza.
Amemwambia hivi, sikiza. Jenny amemwambia hivi, Ali sikiza.
Hey, chukua simu.
Alice, Alice nakupea deal.
We Jane ni nani kwanza? Siniambie Jane ni nani?
Sikiza. Alice
Chukua simu kwanza.
Jane ni nani?
amemwambia hivi.
Ni nini? Hebu tulia.
Sikiza, amemwambia Alice kuna deal. Fanya hivi, pigeni kelele, nipe hiyo mic, mpige kelele huko venye mnataka. Aya, amemwambia hivi, Alice, niko na deal nataka unifanyie. Alice akamuuliza ni deal gani? Sisi kwa boma yetu tumezaliwa tukiwa watu nane. Kwa hao watu nane tuko na mandugu wa sita na wasichana wawili. Na mimi ndio namba tatu kwa hii familia. Sasa kuna venye
Hivyo basi.
nataka mtu nichukue hiyo shamba ya huyo mzee ikue kwa urithi kwa upande wangu. Na huyu mtoto
Anataka kuniua.
nataka, sikiza, nataka tutumie msichana anajiita Jane, nataka tutumie msichana.
Jane. Hebu nione huyo Jane. Wacha nione huyo Jane ni nani.
Buda, wachana je.
Mimi sijui huyo Jane ni nani.
Anajifanya venye anti ananipenda.
Hebu nione.
Ha.
Wachaneni na je.
Sikiza, mimi ndaenda nisomee huku, wacha nisomee mbali kelele zenu mkitaka. Nasomea huku, bora mic imerecord. Nasomea hapa sasa. Hapa nani? Nataka tutumie msichana anajiita Mary, tumdanganye anataka kwenda majuu. Kwa sababu baba yake ndiyo mkubwa kwa hii familia na yeye ndiye alipewa hii title deed ya hii shamba, lakini watu hawajagawana bado kama vijana wa mzee, na mzee mwenyewe alikufa. Hii shamba yafaa wagawane in 2 years coming. So
Leta simu.
naomba tu muweze kuingiza huyu msichana kwa box ndo tuweze kuchukua hii shamba. Wewe Jenny ndiye ametext, wewe ukamuuliza utanilipa, akakwambia hiyo title deed ikifika kwa mikono yako mimi nitakulipa.
Uko na moshene, wacha moshene.
Mimi nitakulipa hiyo title deed ikifika nitakulipa. Deal ni ya pesa ngapi? Shamba ni eka 10. So ikiwezekana mimi nikupee milioni 3, we tumalizane. Nikupee milioni 3, wewe tumalizane. Nikupee milioni 3, mama leta, mama leta. Nikupee milioni 3, wewe tumalizane.
Tumeshajua sasa. Tumeshajua.
Jenny ni nani?
Uko dili na anti yetu.
Jenny ni nani nyinyi?
Sister ya baba yetu.
Yangu. Tunapendana.
Sasa wako na deal. Jenny ndiye alituma huyu.
Wako na dili na Alice.
Anajifanya ananipenda.
Jenny ndiye alituma huyu.
Alituma Alice.
Oh, anajua Alice, anataka kuniua.
Imagine.
Jenny ndiye alituma Alice.
Hey.
Wacha.
Hey.
Amekubali.
Oi.
Mama, hii ni police case.
Wewe
Hiyo ni police case.
Ata deal ikiiva na nakupea 3 million. Deal huyo akamwambia 3 million ni kidogo. 3 million ni kidogo.
Huyo simu.
Shamba eka 10 inaweza uzwa hata over 30 million. Sasa wewe fanya hivi, mimi unipee 10 million. Jenny akamwambia bora we title deed ikufikie, no big deal.
Walikuwa wanataka tu kuniua.
Hapa mbele. Aya. Hapa mbele title nishakupea, nimetumanisha kwa ile barua.
Venye anajifanyanga ananipenda Auntie Jane. Napanga kila message unaweka kwa hiyo madoido kwa simu yangu.
Nikwambie, we title ishapewa kwa Jenny.
Ni anti ya ni sister ya baba ya huyu.
Ni auntie yangu.
Title ishachukuliwa iko na Jenny. Title deed I think nishatumanisha umeipata. Jenny akamwambia thank you, nimeipata. Pesa yako nakuwekea kwa akaunti gani? Huyu akamwambia niwekee kwa ile ya KCB ndo itaingia haraka ndo niweze kulipa wale watu wengine. Okay. Kwa sasa saa hii sina nini, lakini nitakuwekea 7 million zenye zitaweza kupatikana kwa sababu hiyo shamba yafaa iuzwe. 7 million.
Oh my God.
Ukweli imejulikana.
Ukweli imejulikana.
Ukweli tumejua. Ukweli ni hivyo sasa.
Sasa mmekuwa mkisema aje?
Auntie Jane.
And Jenny, title iko kwa familia yenu
Wewe anataka kuniua.
Kwa familia
Sawa.
na iko na Jenny ni nani?
Anataka kuniua.
Jenny ni sister ya baba ya huyu. Ni anti yake.
Anajifanya ananipenda Auntie Jane.
Huyu anafaa kumuita anti.
Anajifanyanga venye ananipenda.
Na wewe namba ulipata aje?
Kuna pesa hata kuna pesa alinipea kaa loan nipee agent
Ama ulitumiwa dawa?
Ndiye akaletea huyu.
ati ndiye anipeleke Canada.
Si unaona sasa?
Kumbe ni Auntie Jane ali.
Ndio hivyo. Ndio hiyo sasa.
Oi.
Tumejua kila kitu.
Oi.
Mungu ni asante.
Endeni maando huyo anti wenu.
Oh, ni sawa.
Si unaona huyu amelala pale?
Mimi si mnajua kumtoa.
Sasa nani nyinyi?
Sasa
Simu yangu niende basi.
Sikiza.
hebu ngoja nikuulize swali. Wewe mbona hukuniambia Jane yako?
Wewe usiniulize maswali.
Mbona hukuniambia Jane ana exist?
Wewe usiniulize maswali.
Ona huyu.
Mimi mama hata sijui niseme nini.
Madam, nataka utuambie vizuri.
Ona huyu.
Kazi yote ya field work ilikuwa yako. Wewe ndio ulikuwa unafaa kupanga hii shughuli yote ivane.
Msichana nitakukanyaga.
Si unikanyange.
Wewe hizo miaka zote tumefanya kazi, hujaniambia kuna Jane.
Wewe. Ati Mtu wako.
Hujaniambia kuna Jane.
Hebu nikuulize, tuelezee.
Wewe Jane mnatoana wapi sasa?
Wewe, madam, shit
247,000 zilienda wapi?
Hiyo
247 zilienda wapi?
Yeah.
nini?
Huyu alikula hiyo 247.
Ziko kwa account.
We.
Huyu alikula 247.
Uliza sekretari wako.
Hii simu inaenda na polisi.
Uliza sekretari wako.
Nani weka hii simu huko? Hii inaenda na polisi.
Yes.
Hii inaenda na polisi.
Hebu ona na DCI. Simu yangu inaenda na DCI.
Inaenda na polisi hiyo.
Nipeni simu zangu kwanza.
Kwa nini?
Damu TV. Kuna kitu sioni hapa.
Hii ya plaka ya hapa, mnitafutie hiyo kitu. Mwenye alikuwa na mic ni mama ama ni nani? Ni huyu. Tafuta kwa huyu. Mtuambie 247 ilienda wapi? Tafuta kama imeanguka huko ndani. Mnitafutie vitu zangu hapa. Mtanitafutie kitu hapa mpaka mpata, ama hakuna mtu anatoka hapa ndo mtoe hiyo 247. Mtuelezee shamba ilienda wapi tafadhali. Tafadhali mtuambie tu venye mambo iko. Tutaki kupembelezana na nyinyi hapa. Itatafutwa mama, wewe achana nayo, itatafutwa. Itatafutwa. Bro, sasa nyinyi nikiwaitia polisi nitakuwa nimekosea?
Wewe ita mwenye utaita. Hiyo kesi penye imefika ni ya lawyer sasa, wacha niite lawyer wangu.
Wewe ita wenye unaita. Kama ndio Kama ndio ndo
Nikiwaitia polisi nitakuwa nimekosea? Hata niko nayo, msitafute sana, ndio hii, ndio hii, msitafute. Nataka niwaombe niwaulize. Nikiwaitia polisi kuna tatizo? Yaani mtu anamkula ni mtu wa familia mama.
Ndio hiyo sasa.
Jeni mnaulizana na yeye nini?
Ndio nimeshinda tunaulizana nini? Ndio nimeshinda na walitoana wapi? Walitoana wapi?
Jeni ametafuta huyu. Akamlipa. Huyu naye akalipa huyu. Huyu naye akatoa pesa. Akatoa nini pesa na title.
Wewe unaongea aje ni kama ulikuwa hapa?
Sasa kwani message zimesema aje?
Kuna pesa yako imetolewa.
Si ni message penye sinasoma. Penye mlikuwa mna community ku community ku community.
We. Mimi hakuna pesa nimepatiwa.
Ni message.
Sasa mimi ndo mnatumia kufanya kazi zenu chafu, si ndio?
Si unaona sasa wewe unatumia huyu kufanya kazi na wewe unatumiwa na Jane.
Si ndio? Sawa.
Si unaona? Na Jane wa familia yetu.
Mtajua mjui.
Wanakufanyisha kazi.
Mtajua mjui.
Hii shamba ndiye anataka.
Wewe si wewe acha kujifanya hapo kulia.
Ni rafiki yangu. Ah, we.
Eh? Si unajua?
Si unanijua vizuri?
Nani aliye?
Si unanijua vizuri? Utaona.
Nipigie, nipatie simu yangu niite lawyer.
Utaona.
Lawyer mgani?
Utaona.
Ita lawyer na option nyingine.
Sasa kwa nini unatumia huyu?
Hapa hakuna kitu na lawyer.
Kuna evidence already.
Kwa nini unamtumia?
Lawyer anaweza kukosa hadi.
Haina shida, haina shida.
Na wewe kwa nini unatanganywa na Jane?
Ati nadanganywa.
Kwa nini anakudanganya? Title deed anakutolea wapi?
Hiyo shida ya familia yenu pelekeni
Hata yeye mwenyewe hana shamba. Shamba
Namu TV.
huko.
Kwa hivyo hii time
Nimesoma hizo message, wewe waongeleshe kidogo ndugu yangu. Waongeleshe tu kidogo.
Lakini huyu ni mtu wa uongo.
sio uongo.
Nani huyo?
Wewe ni mtu wa uongo.
Kwa simu.
Mimi ni mtu wa uongo. Mama,
Mama,
Kwa simu ni chenye kiko.
ulizaneni.
mama, kujeni, kuja, kujeni hapa. Umesema Jane sister ya nani?
Sister baba ya huyu.
Ni auntie ya huyu sasa.
Ni anti yake.
Kwa hiyo familia kuna mvurugano kati yenu na Jane.
Hii shamba ilikuwa hivi.
Eh. Eh.
Si wako vijana sita wenye waliachwa na
Mm.
Na wasichana wangapi? Wawili, si ndio?
wasichana ni wawili.
Ehe.
Mm.
Sasa hiyo shamba au vijana wakasema hivi, watatoa eka ngapi?
Mbili.
Mbili wauze,
Mm.
Zibaki nane.
sipaki eka 8.
Mm.
Hizi eka 2 wakiuza wagawane hizo pesa, kila mtu senye atapewa aone kama ataweka biashara ama atakula
Mm.
Ndio hii eka 8 kila mtu achukue eka moja moja moja.
kivyake. Sasa hii eka 8 kila mtu apewe eka moja moja moja.
Mm. Moja moja moja. Eh.
Unaona?
Eh.
So sijui Jeni ako na wivu gani ya kutaka kunyakua shamba yote.
Oh.
Sijui shida ni nini.
Na wewe una
Hamujawahi kosana na Jane. Wewe ulipatana aje na huyo Jane?
Huyo Jeni ni sister bwanangu na bwanangu ndio mkubwa kwa hiyo mboma.
sasa unategemea nikwambie?
Wewe ulipatana aje na huyo Jane?
Ah, unategemea nikwambie?
Hmm?
Sikwambii.
Unasikia? Jeni, wacha kuniuliza tuko ukoo gani. Jeni ni sister mzee wangu.
Wewe unafanya nini hapa? Si mzee wako ndiye angefaa kuwa hapa.
Ati anafaa kuwa hapa.
Eh.
Huyu ni wa nani?
Ah, huyu mtoto wako mkora.
Si ndio? Hata kama ni mkora lakini Mungu amenipea yenye ilikuwa imepotea.
Na sasa shida iko wapi?
Usiniite mkora, niwe mkora hapa.
Wewe
Sasa unajua sasa
Usiniite mkora.
si uliiba title.
lakini hii
Wewe uko sure ulipata namba kwa post?
huyu alipata namba wapi?
Eh, mimi hata sijui kama ni dawa waliniwekea.
Huyu ni kwa hizo vilabu.
Hmm?
Huyu John walitoana kwa
Mimi hata sijui.
Uko sure ulipata hiyo namba?
vilabu.
Ujue unaweza kuwa unasema ulipata namba kwa post na hata kumbe sio hata kwa post.
Na huyu John si ni wewe ndio bosi yake.
Kwa sababu kama umepata ni anti yako mwenye anafanya hii kazi yote na unasema ulipata namba kwa post.
Si alikuwa anasema wewe ni bosi yake.
Wewe uko sure ulipata namba kwa post?
Sema tu ukweli na
Ama hata pia ulikuwa kwa hiyo biashara na anti yako? Tusiko tunakurudia na kumbe pia ulikuwa kwa hiyo biashara.
Hapana, mimi hata hapana. Anti yangu tunapendana sana na anti yangu ananipenda sana na tunakuanga hata amenipea loan
Alikuwa kwa hiyo biashara. Hakuna.
Wewe zile pesa alikupea.
already. Mimi nilimwambia anti nataka kwenda kazi. Akaniambia
Anaweza kupatia hiyo loan kwa sababu anajua hiyo title deed bado mali inaenda, huendi mahali.
eh. Mimi sikuwa najua anti yangu, si unajua venye
Ndio ukuje
Okay. Na wewe wakati ulienda kuchukua title deed ulipea nani?
tunapendana na anti. Hata mimi napoteanga hadi kwa mama, naenda hadi kwa anti. Tunapendana hata kuna siku ya mama ameniuliza nini anti ananipeanga anti Jane. Juu nashindanga kwake saa zote simu.
Eh, unataka vitu za bure. Hakuna kitu ya bure hii Nairobi.
Okay. Nikuulize swali. Huyu andi yako, hiyo loan alikuwa anakupea.
Eh. Auntie Jane.
Alikupea hiyo loan upeleke wapi?
Mimi nilimwambia anti mimi nataka kwenda Canada. Akaniambia ni vizuri hapo Mary umefikiria, enda utafute kazi juu huko hakuna kazi.
Fanya hivi.
Nikamwambia ni pesa itoshi.
Malizaneni nikuje hapa.
Mm.
Unaona? Ni alinipea 80,000 ya kwanza.
Si unipe simu yangu niende tafadhali.
Mm. Unaenda wapi?
Nikapelekea agent.
Mm.
Hata yeye hajakuwa akinisumbua ati deni nini.
Mm.
Sasa ukaletee nani?
Ah, yeye amekuwa tu Si nikaletea huyu mtapeli mwingine anaitwa John.
Wewe msijaribu kuniita mtapeli wewe.
Huyu ndiye wewe ni mtapeli.
Wacha.
Ni sawa, tulia.
Pesa yangu utaleta wewe.
Nimekuambia wacha kubishana na wanawake wewe na wewe.
Huyu ndio nilipea hiyo pesa.
Okay, John. Huyu alikuletea pesa.
Eh.
Akakuletea hiyo 8.
Wewe sasa wewe haukukula hiyo
Pesa yake,
Na
247.
pesa yake ya kwanza
sasa wewe ulipea huyu.
John, 247,000 ziko wapi?
80,000. Iko uliza secretary wako.
Ati niulize secretary wangu.
Eh.
Unasikia wamekuwa kila
Huyu ako na mambo yake.
Yes, bado ndo tulipea title.
Sasa si unaona hii maneno yote hata heri hivyo imefunguka.
Ye bado si ndo tulipea title.
Ehe.
Hivyo kulikuwa hadi na 247,000.
Na afadhali hivyo imefunguka juu utaniambia je ni nani?
Ati nitakwambia kama nani?
Utaniambia mnafanya kazi je na Jane kaa nani?
Wewe nitakwambia wewe kama nani?
Jenny ni sister ya bwanangu, ni anti ya uju.
anti yangu anajifanya venye ananipenda.
Unasikia? How comes Jenny na huyu walitoana wapi?
Hiyo ndo kitu tunafaa kujua sasa.
Sasa hapa mimi sifai kuelezea mtu tulitoana.
Na kweli ni ukweli mnawekanga namba zenu kwa post za stima.
Ah ah, unafaa unielezee.
Nani? Kuna namba yangu ulipata kwa hiyo post?
Ah ah, sio hivyo. Unafaa unielezee Jane mlikutana mahali fulani.
Oh. Na nani? Wewe nikuelezee.
Wewe nikuulize na Jane, message zako za Jane ndio hizi kwa simu yako.
Wewe nakuelezea kwa nini?
Hatujapata message kwa simu ya John, tumepata kwa simu yako. Ni ukweli?
Kumaanisha wewe ndio uko na hii biashara, unatuma John kwa ground.
Eh, wewe ndio uko na biashara na unatuma uju.
Ndio maana amemwandika boss.
Kwa hivyo unatumia uju.
Huyu ni mdogo wake.
Kidogo tu. Madam, iko hivi. There's no way mimi mtakuwa mnanitoa, mnaniambia enda, kuna zile tunafanya legit, kuna zile mnaniambia huyu tunataka kuiba kitu fulani fulani fulani.
Hapo hata hakuna kitu legit.
Hivyo ndo nakwambianga.
Unaona?
Eh.
Ati hakuna kitu legit.
Eh.
So kuna okay, wanafanya biashara
Oh.
Kuna zingine unaona, kuna wengine kama last 2 months yenye
legit.
Yes.
nilikuwa nataka uaende nao, nikifikiria biashara ni safi.
Ehe.
Unaona?
Wewe ulikuwa unafikiria ni safi.
Hao walienda.
Eh, ehe.
Hao walienda.
Okay.
Lakini sasa from your time, ngoja kwanza, we nyamaza.
Ulikuwa unafikiria ni safi ama ni safi?
Tulia, tulia.
Si huyu ameleta
Tulia.
Nyamaza niongee.
kiherehere, si bado process yake iko bado ina
Tulia. Tulia.
Nyamaza niongee.
Eh, basi tulia tu.
process yako inaendelea bado utaenda.
Sasa kwa hizo zingine, kwa hizo zingine imekuwa ananiambia huyu achana na yeye, acha kwanza atoe pesa alafu tu cancel vitu zake.
Sieta.
Sasa huyu sasa.
Unaona? Si, kwa huyu mimi sasa sina nashtuka hii story na je.
Huyu sasa huyu ndiye anakutuma.
So wewe huku unajua.
Ya huyu hiyo masaa walianza kuongea story ya shamba nilielewa. Na nikaona shamba ikikuja ni sawa.
Eh.
Mimi nitakataa kivyangu. Ndio maana tuliamua kukana hiyo
Kukaa.
Ukaamua ukule
title.
Ehe.
Unaona?
247 peke yako.
Eh.
247 ilipea sekretari wako. Kama hakukupatia muulize.
So hii kampuni ina deal na biashara legit na bado ina fake.
Yeah.
Yes.
Bado ina fake. Hata
Na wewe ndio unatumika
Hakuna fake.
Ona check. Na si wote.
kwenda kwa ground.
Eh.
naam.
Hakuna fake.
Ni nani? Ni nani anakutumia?
Hata wenyewe pia wanakulana pesa. Una get?
Hakuna fake.
Aya, wewe sikiza, sikiza.
Wewe unasema huyu hakukupea pesa.
Wewe
Hakuna pesa
Mimi
hizi pesa
alinipea.
boss wangu ndiye huyu.
sikiza.
We.
No.
Okay, na wewe hizo pesa zikikuja, si ndio?
Lakini 247 ulinipea.
Zinaingianga kwa nani?
Eh.
Pesa zinaingianga kwa account iko registered na jina yake.
Na jina ya huyu.
Haya, fanya hivi.
Yeah.
Basi fanya hivi. Mwezi pika kelele hapa. Nataka kamera iwaone. Mkipiga kelele zenu simama hapa hivi kamera iwaone. Tunafanya. That's why this is my office. Na huwezi kuja kwa ofisi yangu upike mlango mgongo. Una face kwa mlango hivi. Kila mtu aongea akiangalia huku. Tujue ukora yenu hapa iko wapi.
Tunataka uonekane wewe na wewe unajificha nini hapa?
Ah, mimi inaonekana nini nimetoka.
Okay.
Haya, ongea venye ulikuwa unaongea.
Aya, ulikuwa unaendelea kusema mambo na pesa.
Sasa mimi nilikuwa nasema huyu ndo boss wangu.
Eh.
Wakati ulituma pesa hiyo 80,000 ya kwanza, mimi ndo ulitumia.
Ehe. Yes.
Hizo pesa zingine si nilikupea account number.
Eh.
Imekuwa ikisoma Alice. Na si ndio huyu?
Aya. Na wewe hizo za kwanza zilienda wapi?
Za kwanza
Eh,
Za
ilienda wapi?
hizo
kwanza hiyo ni
Jua huyu hakupata
80,000
commission yangu.
za kwanza, huyu hakupata.
zilienda wapi?
Simwangalie kwa text aliniambia nichukue hizo za kwanza.
Hata ile pesa ilifika kwa account.
Za kwanza.
Si ni yule msichana tulipeleka last time ukaniambia ni ya huyo, uliniambia ni ya huyu Mary.
Uliza sekretari wako.
Aya, wewe na wewe hata nikuulize. Wewe na wewe unapeanaje ya kwanza na hujui ya pili itaingia ndio ukule?
Eh. Kwa maana pesa ikiingia haitaingia na ni ya nani na ni ya nini. Mimi kazi.